Damaro Day. Nyinyi mnataka muweke
Lazima wampromote mchezaji kwa sababu ameferi.
Damaro amefeli.
Tumpigie, yes, tumpigie kelele. Nisikilize, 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 nisikilize.
Anafeli Kisugu Damaro.
Alafu ni wabaguzi.
Wabaguzi vipi?
Wanaamini kwenda kuwa promote wachezaji wa nje kuliko ni wachezaji wa ndani. Mimi naamini watani zangu wana wachezaji wa ndani waliokuwa bora kuliko hao ambao wanafanyaje. Hivi wewe katika hali ya kawaida kuna kiungo gani sasa hivi pale Yanga anaweza kumshinda Sure Boy? Usizungumzie timu ya wabaguzi wale. Nani? Hivi kumbe alipewa uraia wa Tanzania eh? Ile kanuni ya 100 na something ilivunjwa. Kwa sababu ili ule Mtanzania lazima ukae miaka 12 na wakati unaomba lazima miezi 12 uwe ndani ya nchi. Unajua hiyo sheria?
Kwa Kisugu, kwa namna Yanga ambavyo wamekuwa na momentum ya kushinda hizi mechi, hamuoni kama inawapa wakati mgumu? Kwa sababu hiyo mechi mkipoteza Kisugu, ubingwa ndio tunakuwa.
Mavara, nikwambie jambo moja tu dogo. Mavara, nikwambie jambo dogo tu. Si kila mtoto wako akikupa matokeo ya mtihani wake ufurahie. Cha kwanza, kabla ya kufurahia matokeo ya mtihani wa mtoto wako, jaribu kuangalia madaftari yake, mwenendo wake wa darasani, ana haki ya kimsingi kupata kile ambacho alichokipata. Kwa sababu ziko shule nyingine tunashuhudia wizara zinawafungia, wako watumishi wengine wanafukuzwa kwa sababu gani? Wanavujisha mitihani. Kwa hiyo unaweza kufurahia mwanao kapasi, amepasi kwa namna gani?
Lakini kwa namna ambavyo msimu huu ambavyo unaenda Kisugu na msimu ambao umepita, msimu huu kama mmeanza vibaya sana.
Yawezekana kwa mtazamo wako tumeanza vibaya.
Klabu bingwa shughuli imekwisha, ligi mnapepesa pepesa sasa hivi.
Yawezekana mtazamo wako unaweza ukasema Simba ameanza vibaya.
Lakini bado mna nguvu.
Lakini Mavara, nilichokwambia muda sio mrefu kwamba ligi ni marathon.
Nguvu mnapata wapi? Hiyo marathon nyinyi ndio
Ligi hii alikuwa anaongoza JKT Tanzania. Ngoja ngoja ngoja, tulia tulia.
si kwa pointi
Yuko wapi leo? Jana kapitiwa na wazee wa halo halo.
mechi
Jana kapitiwa na wazee wa halo halo. Halo halo. Jana sikafungwa 5 JKT, si ndio?
na nyinyi mkatoa sare.
Waandishi wa habari njoeni Zanzibar. Nendeni mjoeni mkamshuhudie Ismail Ture anafanya shughuli yake. Njooni mshuhudie Kibabage Smart Boy anafanya shughuli yake. Tunakwenda Zanzibar, tunakwenda tukiwa kamili, tunakwenda na over confidence, sio confidence, tunakwenda na over confidence Zanzibar.
Kisugu,
Na bahati nzuri ni kumuomba Mwenyezi Mungu vijana wafikishe salama, waende kujipanga, inshallah tutakwenda kwa matokeo, kupata matokeo dhidi yao.
mechi saa 3. Mechi saa 3, kwa hiyo ikiisha saa 5 mnaweza mkageuza na sink line ile.
Mimi narudi saa 6, waandishi.
Mchana.
Narudi siku ya Jumatatu saa 6.
Sio utarudi usiku Kisugu.
Waandishi, Kisugu atarudi siku ya Jumatatu na boti ya saa 6.
Na simu pokee
Moja katika boti za kisasa, boti namba 9 ya Azam Group ndio narudi nayo. Sina mashaka na nina hakika. Na mwambie kama kuna mwanadamu yoyote wa Yanga anajiamini, mimi na 1,500,000 naiweka. Namba zangu za simu ni 0713 35 57 71, nitafute.
milioni 1.5 ya kufanyaje?
Na beti.
Una beti?
Yes.
Una beti kwamba
Kama kuna mwamba yoyote aje aweke mzigo. Na 1,500,000 Yanga anakufa.
Yanga anakupa.
Yes, namba zangu za simu 0713 35 57 71.
Yanga anakufa.
Nina imani na wachezaji wangu, nina imani na kikosi na tunakwenda kumuua Dar es Salaam Young Africans Zanzibar.
Yanga anakufa milioni 1.5.
Akifungwa
She, hiyo anazuia sare tu anachukua 1,500,000. Si watafuteni mashabiki wa Yanga. Namba za simu si nimetaja mimi.
utamkabidhi nani 1,500,000?
Wewe hata ukitaka nikupe.
Nipe mimi Kisugu.
Yes. Nakupa 1,500,000 sitembei nayo. Iko kwenye kadi. Siwezi kuitaja benki ambayo nahifadhi kwa sababu unajua si ndio?
Sasa Kisugu, tumalize basi na hii isha. Sijaona comment yako kwa Manara. Manara anasema kama yuko upande wenu vile. Kama yani kama anapiga ile
Focus ya Simba. Akili ya Simba sio kwa mtu. Focus ya wana Simba hivi sasa ni kuisupport timu kwenda kupata matokeo. Kama kuna Haji Manara Bugatti, kuna Ali Shaban Kamwe, kuna Godi, njaa mbaya. Njaa mbaya. Godi kamsema vibaya Manara jana kavuta katulia. Katika kombe
kafanyaje?
kavuta jana kaokota Godi, katulia. Kimya. Kumuona anamwambia wewe ndio Bugatti. Bwana wewe si ndio juzi ulimwandika vibaya huyu. Kwa hiyo sisi focus ya Simba ni kuwapa support kuelekea katika mchezo wetu. Focus ya Simba sio kumsikiliza mtu.
Kisugu, kwa maana sasa hivi kwenye uongozi dhahiri shahiri mmetulia tuli.
Simba muda wote ametulia, isipokuwa mpishano tu wa matazamo ni jambo la kawaida kwa mwanadamu. Tunaamini katika hilo. Tunaamini management ya Simba, tunaamini technical bench la Simba, Na tunaamini mashabiki wa Simba tunaendelea kuipa support timu yetu na kwenda kufanya vizuri.
Sasa Bwana Kisugu, moja kati ya story ambayo ilitamba jana ni kuhusiana na tukio la Selemani Mwalimu. Wapo ambao wameweza kuposti kabisa katika mitandao ya kijamii kwamba Selemani Mwalimu afungiwe juu ya kile ambacho amekifanya.
Kama amevunja kanuni kwa mujibu wa taratibu wa bodi ya ligi ni kwenda kuchukua hukumu. Lakini yule alitaka kumpiga mtu kibao na kuzuia chini asifungiwe kwa sababu hajavunja utaratibu.
Yupi huyo?
Ah, wewe nenda kafuatilie tu. Wamepost hiyo. Kuna mtu kamdhibiti mwenzake huko chini kataka kumkandamiza kibao.
Lakini yule tayari amemkata mtu kiwiko.
Nasema hivi, football ni mchezo wa wazi unaendeshwa na kanuni.
Kabisa.
Na kama kuna mtu amevunja kanuni ya mpira, adhabu ipo, aadhibiwe.
Sawa. Sawa sawa.
Mimi sina mashaka katika hilo.
Uko tayari?
Tunajaribu kutengeneza nidhamu kwenye mpira.
Sawa.
Mpira ni mchezo wa fair play. Kama kuna mchezaji haendi kwenye fair play, kanuni ifanye kazi yake.
Na uko tayari
Kanuni ifanye kazi yake.
Selemani apewe adhabu?
Kanuni ifanye kazi yake. Kwa sababu leo mwandishi M15 umeng'ang'ania Selemani. Mbona hujaniuliza tukio kuna mtu kamdhibiti mtu chini kamnasa na kibao?
Nimezungumzia kwanza hili la Selemani.
Ngoja. Mechi zile ipi ilianza?
Ilianza Yanga Afrika.
Sasa kama tunahitaji kuzungumzia tuanze ipi, ya kwanza ya pili?
Mimi nimependa kuanzia kwa Selemani.
Ngoja kwanza. Kwa mapenzi yako umeanza kwa nani?
Mimi nimeanzia kwa Selemani.
Naijua M15 sisemi sana.
Unajua nini?
Najua si rangi ya kijani.
Kisugu, watu wanasema hivyo.
Nasema hivi nimejua.
Mimi nawasilisha.
Moja mbili inaanza nini?
Moja.
Tukio la Selemani Mwalimu na tukio la Swaiba wangu wa karibu limeanza lipi?
Swaiba nani huyo?
Uliangalia mpira wazee haro haro.
Halo halo, ni timu gani bwana Kisugu?
Muulize Mavala anayejua timu yake.
Jana mkapiga bila gimbi, bado miguu ikapigika humo ndani, watu wakasema Simba dhofu hali na mpo kwenye dabi Kisugu.
Nawapongeza sana wachezaji wa Simba. Yaani kwa mara ya kwanza nimeenjoy na kufurahi kuona namna ambavyo spirit ya wachezaji jana ilikuwa iko juu. Kwa hiyo kikubwa tunaendelea kuwaombea waendelee kupambana ili kuhakikisha tunapata matokeo mazuri. Hayupo mwana Simba ambaye aliochukizwa na performance ya jana. Kila mmoja amekubali, kila mmoja ana support team, lakini wana Simba wote tumetoka na kauli moja. Mechi ya Simba na Dodoma Jiji imekwisha, mbele ilikuwa mechi yetu zile Dar es Salaam Young Africans. Wao sio milima, sisi ni people.
Tutakutana na mnawatamani.
Unaenda Zanzibar?
Mapema tu leo leo kaka. Uone ndani.
Nenda Jumapili. Yes.
Una siku ya mechi.
Hey. Na M15 kama mwenzangu njoo unipokee saa 12 jioni. Mimi nateremka Zanzibar pale.
12.
Yes, jioni na boti ya Azam namba 9, boti ya kisasa, boti bora kabisa.
Ukimaliza hapo kufuturu game.
Uwanjani. Namng'ang'ania Yanga na mpiga goli zangu 4 narudi.
Unafanyaje? Umesema? Unang'ang'ania Yanga? Kisugu umesema? Kisugu yeke sawa hiyo.
4.
Yanga Afrika.
1 2 3 4.
Chuma 4.
Yes, inawezekana. Tushampiga 6 sisi yule. Wewe hujazaliwa wakati huo.
Kisugu, historia hiyo.
Sasa Kisugu, mbona turudisha zamani? Tuzungumzie sasa.
Kuwepo.
Ah, historia leo muitaki. Wewe si ulinioji sasa hivi hapa kwamba bwana washawahi kukufungeni hiyo. Ilikuwa jana historia.
Lakini ya zamani.
Mabala ya kuhusu wewe, tulia shehe.
Tunazungumzia hili.
Goli sita.
Tunakwenda kuipopochoa timu yako Zanzibar.
Goli ngapi?
4 4.
Goli ngapi? 4. Moja. Hebu tuhesabu.
Naeka milioni 2.
Unaweka
Moja.
Milioni 2.
goli la kwanza, la pili, la tatu, la nne.
La pili, la tatu, la nne. Hiyo golini Diarra, goli la tatu anajivunja.
Kisugu, wewe ni miongoni mwa mashabiki ambao matokeo yakiwa ndivyo sivyo unakuwa wa kwanza kula nduki na simu za waandishi upokei. Safari hii Kisugu, unatuahidi nini sisi waandishi?
Nimetoa utaratibu wa safari yangu, naondoka Jumapili na boti ya Azam ya jioni na narudi saa 6 siku ya Jumatatu na boti ya Azam.
Sasa mchana usiku, tuambie kabisa, tuambie kabisa.
Mchana shehe, mchana. Mchana, mchana, mchana.
Kisugu unajivunjaga wewe.
Mchana njoo. Wewe Simba unaage. Simba una aura.
Mama we.
Simba una Ison Tiriemba.
Mama mama.
Simba una wewe Clatous Chota Chama.
Baba. Wameshindwa kufurukuta jana wote wataje.
Jana kuwa mpira vituko ndugu yangu Banda anakaa kwenye kitanda anajitupa chini.
Mbele ya Dodoma Jiji.
Mchezaji akitaka kutoka anakaa chini aje kutolewa na machela.
Si mngewafunga.
Niwashukuru sana waandishi wa habari.
Kisugu.
Kisugu, hiyo risiti yako tunaitunza.